A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zanguni, tumekutana leo katika zile hadithi zetu za kila siku ambazo tutakuwa tunasoma hadithi moja tunaitafsiri, na pia baadhi ya aya za Qur'ani tutakuwa tunasoma tunazitafsiri, ambayo haizidi dakika 2 ama dakika 3. Kwa haraka haraka, hadithi yetu ya leo imepokewa kwa Bwana Thauban, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana anatuelezea hadithi ya Mtume akisema, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, yushakul umamu an tadaa alaykum kama tadaa al-aklatu ila kisatiha. Mtume anasema muda sio mrefu ninaona mataifa yakija kukuvamieni. Naona mataifa yakija kukuvamieni nyie Waislamu, kama tadaa al-aklatu ila kisatiha, kama vile ambavyo watu wamealikwa katika chakula, wanakula chakula katika sahani, wanavyokishambulia kile chakula kinavyoisha haraka, huyu anachukua tonge, huyu anachukua nyama. Ninaona watu wanakuvamieni kama hivyo. Faqala qailun, mtu mmoja akamuuliza Mtume akasema, wa min qillatin nahnu yaumaidhin ya Rasulallah. Sahaba huyu anamuuliza Mtume, anamwambia tutakuwa ni watu wachache kipindi hicho tukivamiwa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Anamuuliza Mtume. Qala bal antum yaumaidhin kathir walakinakum, Mtume anasema akimwambia kwamba hapana, nyie wakati huo mtakuwa ni wengi, walakinakum ghuthaun kaghuthai saili, nyie mtakuwa ni wengi lakini mtakuwa hamna faida yoyote, mtakuwa ni sawasawa na takataka zinazopita katika mafuriko. Mtume wetu anaeleza mambo yatakayotokea katika zama zijazo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea kusema, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, Mwenyezi Mungu kipindi hicho ataondoa uoga katika vifua vya maadui zenu. Hakuna mtu atakuwa akiwaogopeni hata kidogo. Maadui wakiwaona watakuwa wakiwavamia, hakuna mtu atakuwa anawaogopeni. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ameondoa uoga katika vifua vya maadui zenu. Lakini anasema wala yakdhifanna Allahu fi qulubikumul wahan, Mwenyezi Mungu ataondoa wahan katika vifua vyenu. Faqala qailun, mtu mmoja akamuuliza, ya Rasulallah, wamal wahan, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wahani ni kitu gani? Mtume akasema, hubbu dunya wa karahiyatul maut, wahan ni kuipenda dunia na kuchukia mauti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni hadithi ya leo na ni utabiri wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaona jinsi mataifa ya Waislamu wanavyouawa. Tukitizama watoto wadogo, wakina mama wanauliwa kule Palestina, wanauliwa kule Lebanon na sehemu mbalimbali katika dunia, na huku tukiwa tumezungukwa na mataifa yenye nguvu ya Kiislamu, lakini hakuna taifa lolote ambalo linajaribu kusimama kuwasaidia ndugu zetu wa Palestina, ndugu zetu wa Lebanon, zaidi ya taifa la Iran, zaidi ya wenzetu wa Hizbullah na watu wa Hamas. Kwa hiyo sababu ya haya yote Mtume amesema ni hubu dunia wa karahiyatu almaut. Sisi tunapenda sana dunia na tunachukia mauti. Hii ndo hadithi yetu ya leo. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakutana tena katika hadithi yetu ya kesho, na mnaweza kutuma maoni yenu, labda tutafsiri aya gani ama hadithi gani katika siku ya kesho.
Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibina at-tahirin. Walhamdulillahi rabbil alamin.